Ebana, mzigo unaangazia maisha ya huyu mwamba ambaye kimaisha ni kama alijikoroga kiasi na akajikuta kwenye madeni makubwa baada ya kuwa anakopa kopa kila mahala, na bahati mbaya pia akawa anashindwa kulipa, na hata uwekezaji pia ambao aliufanya kwenye betting za kimtandao nao pia ulipepea, so kama amemwacha kwenye madeni kinoma. Sasa moja ya watu ambao alikuwa amewakopa ni kichuba bana, ambacho akicheki na wowote ni mafia kinoma, na kwa kuwa hilo deni lilikaa muda mrefu, ileo akawa amemdaka na kumfunga, kisha akamtingisha na akamwambia kama atolipa deni lake ndani ya siku 30 basi uhai wake huu ambao analingia utakuwa miliki yake. Akamdrop mahala, akawasha gari, akateleza. So hii ikazidi kumnyima amani mwamba, na maisha ya madeni na madeni, amini kwamba yanaweza kuamsha usingizini na ukadanja na kuishi ustamani tena mazima mzee baba, ikiwa wote tunaishi kwa imani tu. Wavaa shanga hawezi kukuelewa kwa sababu wao wana jinsi ya kutafuta maisha yao kirahisi. Sasa leo akiwa kwenye mishemishe bana, anapokea simu na kuambiwa kwamba mzee wake amepata ajali, amegongwa na gari barabarani, so anahitajika fasta, na ndio hivyo kabidi atoke fasta na kwenda hospitali, na kufika kama amemkuta mzee wake akiwa amejilaza kitandani hoi, na ndipo kama ametokea jamaa ambaye ndo alikuwa amemgonga mdingi wake na kuomba aweze kuongea. Sasa huyu jamaa akasema bana, yes, ni kweli yeye amefanya makosa, amemgonga babake, ila hataki kabisa hii kesi iweze kwenda mbali, na yuko tayari pia kulipa kiasi shilingi milioni 5 kama pole tu kwa ajili ya kile ambacho amekifanya. Sasa mind you, huyu mwamba ana upungufu wa hela mwilini. Sasa kusikia milioni 5 akaona habari, kaenda kwa mzee wake akamueleza kwamba, akamdanganya pia kuwa amepewa milioni 3 tu, kumbe 2 bana amezitia ndichi, na mdingi wake akawa hajastuka. Na aliporudi baadaye kwa yule jamaa ambaye amemgonga babake, akafikiria akasema, nilipokuwa naongea na wewe nilisikia kama harufu ya pombe hivi, ina maana umemgonga mdingi wangu kuwa amelewa. Sasa ili kesi isiende mbali, niongezee kiasi kingine cha fedha, nahitaji milioni 3 nyingine. Sasa kwa sababu yule jamaa hakutaka kabisa hii kesi iweze kwenda mbali, sijui kwa nini, ikabidi tu amwambie basi relax, nitaenda kutoa fedha nitakupatia. Mwamba akaokota tena. Sasa hii leo akiwa mahomo akawa anakagua kwenye baadhi ya documents za mzee wake, alikuta documents za insurance za mzee wake, na ndo hapo akaona fursa mpya. Dokumenti hizi za insurance ya mzee wake zilieleza kwamba kama ikitokea mdingi wake akavuta, basi mrithi wake ataweza kupewa kiasi cha shilingi milioni 500 kama fidia za kifo, lakini sharti ni moja tu, mdingi wake anatakiwa afe aidha kwa maradhi au ajali, kisha huo mkwanja wa shilingi milioni 500 utakabidhiwa mrithi wake ambaye technically ndo huyu mwamba. Sasa kwa sababu ya madeni na maisha kumpiga Mayweather, akajikuta anafikiria kuzichota hizi fedha, lakini masharti baba yake afariki, hiyo ataiweza. Akawaza, akaumiza donga kuona ule mkwanja namna ataweza kuuvuta. Sasa mind you, ile ajali ambayo babake alipata ilikuwa ni ajali ndogo tu ambayo ilimlaza kwa muda tu hospitalini na baadaye akawa anaruhusiwa. Sasa huyu mwamba kwa tamaa za fedha akaona afanye mpango wa kuitengeneza ajali nyingine kubwa ambayo itamuua baba yake, then yeye aweze kuvuta vile vibunda vya insurance. Tamaa, tamaa, tamaa. Haya, afanye nini? Akaamua kwenda kwa mshikaji mmoja ambaye aliwahi kufanya naye kazi kipindi cha nyuma, na akamwona kama ni jitu fulani hivi lenye roho mbaya, akaona huyu ndo anafaa kumpatia kazi ya kwenda kumtoa uhai baba wake. Sasa makosa aliyofanya, akamwambia ukweli kwamba anataka kwenda kumtoa uhai baba yake mzazi. Alafu cha pili sasa akamwambia, nikishamaliza kumuua mdiki wangu kuna pesa nitazipata za insurance ambazo ni kama milioni 200 hivi. Akawa amedanganya kutoka kwenye milioni 500 akasema milioni 200, na akamwambia huyu jamaa, kama utafanikiwa kumuua babangu kwenye hiyo milioni 200 nitakupatia asilimia 30 za hiyo fedha, ambazo kimahesabu zilikuwa ni milioni 60. Kwa kwenye milioni 200 ambayo alidanganya akasema kwamba yeye atachukua milioni 140, jamaa atachukua milioni 60. Wakati ukweli ilikuwa ni milioni 500, na kama atatoa milioni 500 hiyo milioni 60 atabaki na milioni 440 ambayo bado kwake ilikuwa ni kubwa kinoma na ingeweza kusaidia kulipa madeni yake yote ambayo alikuwa nayo. Again, tamaa, tamaa, tamaa. Sasa hiki chuma hapa kaona barida, kikubwa tu pesa yake aweze kuipata. Ndio hapo Samwamba akampa mchoro wa njia ambayo baba yake huwa anaitumia kupita, na akamsisitiza kwamba amtege mitaa hiyo na hakikishe kuwa hamuui tu kikawaida, lakini aifanye ionekane kwamba ni ajali ili aweze kupata zile pesa za insurance. Na ndio hivyo bwana, akawa amekubaliana na shughuli ikawa inaenda kuanza sasa. Oh. Sasa ileo ambayo usiku wake ndio ilikuwa siku ya kazi, kile chuma kaka kimemfuata tena mwamba na kumwambia kuwa amegundua kuna kitu amedanganywa. Akasema amegundua kwamba pesa za insurance sio milioni 200 ni milioni 500. So ili aweze kufanya hii kazi, basi mgao wake ambao ni asilimia 30 kwa sasa kwenye milioni 500 atakuwa na milioni 150. Yo, mwamba kama mind kinoma kwamba huyu mpuzi amejuaje? Lakini kwa kuwa still alikuwa na uhitaji mkubwa sana wa pesa, ikabidi akubali tu. Kwa hiyo kwenye milioni 500 ile inabidi milioni 150 apate ujamaa, alafu yabaki na milioni 350. Akaona barida, lakini walipoachana akajisemea kwamba akimaliza tu hii kazi hawezi kumpatia hiyo fedha, ataona jinsi ambavyo atafanya.
Haya, leo ndo siku ya tukio bana, na mdingi ndo huyu anarudi home, na mbaya hachani mkeka wa wamba, anapita njia ile ile ambayo washikaji walikuwa wameibetia na alikuwa akimtega pia, ili kuweza kumsababishia ajali ambayo ajali hiyo ingeweza kupelekea kifo cha huyu baba. Na upande wa mtoto wake wa kumzaa, yani huyu mwamba, alikuwa amekaa akisubiri majibu ya kazi aliyoitoa, kazi ambayo ingeenda kutoa hayo baba yake mzazi ese. Na ndo hivyo bana, mzee akawa amekatisha kwenye anga za watu wabaya wenye njama mbaya, na yeye wakamwashia full, wakatia gia guu na ikatoka ndo kivupa, na mzee ili kugeuka boom. Shughuli ikawa imeishia hapo mzee baba, na kesho yake simu ya mwamba ikawa imeita, akaambiwa fasta aweze kuripoti polisi koza amepatikana baba yake akiwa amefariki na anatakiwa aweze kwenda kutambua mwili wa marehemu. Na mwamba akajikuta hajui alie au acheke, lakini ukweli ni kuwa moyo wake unajua nini kimefanya kwa mzee wake, mdingi wake, baba yake, nafsi yake iweze kupotea. Mwamba huyo chapa akafika hospitali mochwari, akakuta mwili wa mzee wake kuwa umejilaza, na yeye bila aibu akajikuta anajilizaliza sambutu, huku akijua kabisa ni yeye nyuma ya mchoro wa kifo cha baba yake. Na ikafika time ya kuweza kupewa ripoti ya polisi ya nini ambacho kilisababisha kifo cha baba yake, huku kwenye moyo wake akiamini ni ajali tu, cause ni yeye ambaye alikuwa ameipanga. Lakini cha kushangaza, polisi wanampa taarifa tofauti. Wanamwambia ni kweli baba yake alikufa kwa ajali ya gari, lakini haikuwa ajali ya kawaida kabisa, na badala yake alikuwa ni mauaji. Na ndio mwamba akasema, hebu wait, what? Anaambiwa kwamba mtu alimgonga, baada ya kumgonga alishuka kwenye gari na kumkagua, alipogundua kwamba hajafa akaingia tena kwenye gari na kumgonga tena. So mpaka hapo inaonekana kabisa mtu huyu alidhamiria kumuua na wala haikuwa ajali ya kawaida, hit and run. Mwamba akashtuka akasema, nyie mmejuaje polisi? Akaambiwa shuhuda ni huyu hapa. Kucheki ni huyu mama ambaye alikuwa ni mtu wa karibu sana na mdingi wake, na anasema yeye aliona kila kitu. Na ndio mwamba akaona mkeka aliobetia kuna hatihati, kuna timu inamchomesha. Ikabidi amuulize askari kwamba hata kama imekuwa ni hivyo, si bado inatambulika kama ni ajali, maana alijua kabisa ili aweze kupata pesa za insurance, ripoti ya polisi inatakiwa iseme kuwa ile ni ajali. Lakini cha kushangaza zaidi, polisi wanasema hata baada ya baba yake kuweza kugongwa mara mbili, mtu aliyemgonga alienda kumzika pembezoni kabisa mwa jiji, so mwili wa baba yake ulikutwa ukiwa umezikwa. Na ndio hapo mwamba akachanganyikiwa, akaona yule mpumbavu aliyempatia kazi ameenda kuharibu dili zima. Alimwambia mgonge tu, iwe ajali tu, yakamrudia tu times akamgonga huu uanze gani wa kwenda na kumzika. Yani hapo ndo mwamba akazidi kuchanganyikiwa ise. Lakini bado bwana mwamba akawa amejikaza na akawa ameenda kwenye ile kampuni ambayo inahusika na masuala ya insurance ili kuweza kujihakikishia kwamba vipi anaweza kuvuta ule mkwanja. Lakini cha kushangaza, mtu ambaye alimkuta kama bosi pale ni yule jamaa ambaye alimgonga mzee wake kipindi kile na akawa amemlipisha fedha. Sasa yule jamaa bana, kumbe ndo kitengwa hapa kwenye masuala ya insurance. Wakatazamana, lakini kwa kuwa wasohaya hawana aibu, akajikaza na kuuliza bana, zile fedha vipi za mzee wangu? Lakini akaambiwa hawawezi kutoa chochote kile kwa sababu tu jambo lile liko polisi, inaonekana kwamba sio ajali ya kawaida, so asubiri ripoti ya polisi, kisha baada ya hapo wao wataamua kwamba fedha zinatoka au pesa zitoke. Lakini as it stand, pesa inaonekana kabisa kwamba haiwezi kutoka. Sasa ndo mwamba akaona da, kweli issue iko serious kinoma. Sasa mbaya ni kwamba askari ambaye anasimamia ile kesi naye pia akawa amemuona jamaa akiwa ameenda kwenye insurance, naye akawa ameshangaa kwa nini anafuatilia pesa za baba yake haraka haraka hivi hata kabla hajazika. Hapo sasa ndo ikawa crossroad. Sasa leo akiwa nyumbani kwenye maombolezo ya msiba babake, anamuona yule mtu ambaye alimpatia kazi ya kuweza kumuua mdingi wake, na chuma kaka kimekuja kufuata mkwanja wake. Kumbuka kwamba jamaa yetu bado hajapewa zile pesa za insurance, lakini kichuma akasema kwamba yeye akijali chochote kile, anataka kusikia na kuona ni pesa yake ambayo aliahidiana. Mwamba akamueleza, nilikupatia kazi bana, lakini hukufanya ilivyotakiwa. Sikusema umgonge mara mbili mbili na bado pia ukamzike. Sasa tayari imeonekana kwamba ile sio ajali na siwezi kupata fedha, sasa mimi nakulipaje? Jamaa akasema baba yako bana, baada ya kumgonga hakuwa amekufa, na nilipomsogelea akawa ameniona sura yangu, so nategemea nifanye nini? Na akaendelea kukazia kwamba yeye hakwenda kumzika huyo mzee wake, alimgonga tu na hajui alienda kumzika ni nani. Na ndio hapo sasa akawa amezidi kuvutana, imekuwaje tena, nani ambaye ameenda kumzika mzee wake? Sasa bana, kumbe ukweli ambao ulijificha nyuma, huyu jamaa ambaye alipewa kazi ya kuua ile siku ya tukio kumgonga baba yake hakuwa mwenyewe. Alimuita mshikaji wake mwingine ambaye huyu jamaa bana naye ni mafia kinoma, na miaka nyuma ashakutana gerezani. So walipanga kufanya mauaji ya mdingi wakiwa wawili, na hata mtu ambaye alimgonga ule mdingi hakuwa ikichuma, alikuwa ni huyu mwamba ambaye toka gerezani, ambaye ana uchu sana kuua, na aliposikia kwamba kuna issue za fedha akawa amejisikia vizuri. So yeye ndiye ambaye alimgonga yule mzee, na hata mzee baada ya kuwa hajafa, hawa wawili ndio hivyo akawa amemchukua akawa amemuingiza kwenye gari, na akiwa kwenye gari yule Mdingi akawa ameamka na akawa ameona sura zao, so kile chuma kikaamua kumalizia kumnyonga ili kuweza kupoteza ushahidi. Sasa baada hapo nini kifanyike? Hawa wawili wakaamua kupanga mchongo mwingine. Walichukua mwili ule mdingi na akaenda kuutegesha barabarani, kisha kuutupa na kuugongesha kwenye gari la watu wengine, ili wale watu wengine wahisi kwamba wao ndio wamemgonga huyu mzee. Sasa kwa sababu wale watu wengine walikuweza kupanic kinoma kuona kwamba da, tumeshaua tayari, ikabidi wafanye mchongo ambao ulipelekea kwenda kuuzika mwili wa yule mzee sehemu nyingine pembezoni kabisa mwa jiji. Sasa huko ndipo ambapo polisi walikuja kugundua mwili wa yule mzee. Kumbuka tayari kuna watu wawili, hawa ndio ambao waliua, lakini ndani yao pia kuna watu wengine ambao na wenyewe pia wanahisi kwamba wao ndio waliua. In fact ni huyu jamaa ambaye alikuwa ni boss mwenye fedha ndiye ambaye hawa jamaa waliweza kumtengenezea so kuonekana kwamba yeye ameua. Lakini baadaye polisi wakaja kuchunguza, wakagundua kupitia kamera ambayo ipo kwenye mbele ya gari kwamba ule mwili uligongeshwa tu kwenye gari kwa sababu tayari mzee alikuwa akishakufa na huyu jamaa hakuhusika na kumuua. So tayari wakaja kutafuta na sura ya mtu ambaye alihusika ikaja kuonekana ni huyu mwamba. Patamu hapo. So ndio hivyo, baadaye kile chuma kawa kimemtaitisha mwamba huyu hapa na kuweza kutaka kupata zile pesa zake ambazo anazidai, lakini jamaa hakuwa na chochote kile. Kutaka kujitetea akazidiwa bana, akaweza kukandwa kinoma, na baadaye akajikuta kwamba amefungwa kamba mahali hapa na atakiwa kuweza kutoa fedha by fire by force. Sasa mbaya, tayari taarifa zimeshatembea mtandaoni kwamba waliohusika na mauaji ya mdingi wa huyu jamaa ni hawa wawili, especially ni huyu mmoja ambaye tayari kamera zilikuwa zimeshamnasa. Sasa huyu jamaa akasema tayari ameshaanza kufahamika kwamba yeye ni muuaji, so akawa hataki kuendelea na hii process, anataka kuweza kujisafisha. Ndio hapo kama tokea mtifuano kati yake na huyu mwenzake, na bahati mbaya, so bahati nzuri, jamaa akawa ameweza kumuua mwenzake, akamebaki yeye tu. Na yeye sasa akawa na plani nyingine. Plani yake ikawa abadilishe nguo zake, amvishe huyu jamaa za jamaa avae yeye, alafu jamaa aweze kumchoma moto ili polisi wakija wahisi na wagundue kwamba alifariki ni yeye, kumbe yeye amechukua nguo za huyu jamaa na kusepa. So ndo hivyo akawa amemtia kibiriti mwamba bana, akaungua vibaya. Lakini hata yeye pia akati anataka kukimbia, na yeye pia akawa amejigonga mahala na moto pia ukawa umemwakia. So yeye pia akawa amepona chupuchupu sana, akawa amepelekwa hospitali, lakini hospitali akawa amejitambulisha kwamba yeye ni yule mwamba ambaye alitoa mchongo wa babake kufariki, kumbe yeye ni mtu mbaya na ndo mafia ya mauaji. Lakini kwa sababu tayari sura yake ilikuwa ishaharibika, watu hawezi kumtambua vizuri, akajifanya kwamba yeye so yeye ambaye alihusika na mauaji. Lakini sasa hapo hospitali kuna daktari ambaye huyu daktari ana maisha nyuma huku ambaye kutokea na yule mafia, yule muuaji aliwahi pia kumfanyia yeye kitendo kibaya sana utotoni, so anamkumbuka vizuri. So akafuatilia akagundua kwamba ndo huyu ndiye yule jamaa ambaye alihusika na yeye miaka ile ya nyuma. So bibi akawa anataka kutimiza haja yake kuweza kumuua kwa sababu alihusika na tukio la kumfanyia udhalili miaka ya nyuma. So hiyo ndio mchoro wa karma ujue. Yaani karma inapita pita kwa kila mtu kwenye hii series. Kuna visa vingi, lakini mwisho wa siku yule mtu mbaya alikuja kugundulika kwamba ndio yeye ambaye alihusika na michoro yote hii, na mwisho wa siku pia naye aliweza kuuawa kifo kibaya kinoma. Umeona bana, mzigo huu hapo unaitwa Karma, na baada ya jamaa kufariki shughuli kama imeisha. Mimi naitwa Rahul, kwa kusubiri mizigo mingine inaendelea kushuka hapa hapa. Kisha kama umesubscribe, umemtumia linki mwenzako naye pia ameview, amesubscribe, umelike, umecomment pia, alafu tunakuwa na ile love dam dam bele. Mpaka wakati mwingine bana, Instagram, TikTok, YouTube ni Amrahul.